Serikali inaendeleza juhudi za kuhakikisha chakula toshelezi nchini kwa njia tofauti, hasa katika maeneo yaliyo na kiangazi. Wakazi hapa Isiolo Kusini ambao angalabu huwa wafugaji, sasa wameshawishiwa kukumbatia kilimo. Serikali kupitia miradi ya unyunyiziaji maji mashambani sasa imeahidi kufaulisha hilo ili kupunguza utegemezi wa misaada nyakati za ukame.
Muhimu zaidi sasa ni kuunganisha hawa na soko, kwa sababu hiyo ndio changamoto.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Ugatuzi na Mipangilio Abdul Bahari amewataka wenyeji kuchanganya ufugaji na kilimo mseto kwa manufaa yao wenyewe.
Ufugaji pia ni muhimu, ni muhimu pia ndio tuweze kuboresha uvumilivu wao wakati wa ukame.
Zamani kulikuwa ni msitu, so kwa sasa mnaona hata nyinyi ile vitu unaweka kwa hii ardhi hakuna hata kitu imei.
Serikali nayo kupitia mamlaka ya kukabiliana na ukame tayari imeanza kukarabati mitaro ya maji itakayotumika katika miradi ya unyunyiziaji maji mashambani kwa watakaoshiriki kilimo.
Kuna irrigation scheme pale ambayo kuna feeder canals ambayo inapeleka maji. Tuliweza kutengeneza kufanya lining ili watu wananchi waweze kupata maji ili waweze kukuza mimea zao.
Faith Anyula, K24, Wikendi.